Watoto ili utuweze kutuendelea jinsi tunavyoendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ambao wameenda shule, tunaomba watakase,
Yesu Kristo, Mungu wa neema, Mungu wako Bwana Yesu Kristo, ukatujia akili mpya, ukatujia kwa utukufu wa jina lako Bwana.
ukawape akili Bwana, ukawape elimu, ukaongezee akili zao Bwana.
Mungu wa neema, Yesu Kristo, ukamwinue na Mungu wetu Bwana.
Watakase ambao wanapata kazi, tunaomba walinde, watakase, wakapate vipato, wakapate fedha tunazotumia kwenye nyumba yako Yesu.
Peke yako Bwana ukatakasa na kutuinulia Yesu Kristo. Mungu wa neema, Yesu Kristo, Mungu wa neema, Mungu wa Yesu Kristo, Mungu wa neema,
Tunaomba utuamini, tunaomba ututakase. Ee Mungu, tunaomba familia ambazo hawana vipato, tunaomba ukawazidishie vipato.
Yesu Kristo, Mungu wa Yesu Kristo ukawe nguvu.
Yesu, tunaomba utulinde. Yesu, tunaomba ututakase.
Yesu Kristo, Mungu wa neema, peke yako Bwana.
Wapendwe na Mungu. Yesu wewe ndio unayeweza.
Yesu, haleluya.
Yesu wewe unayeweza. Kwa jina la Yesu, Yesu wewe ndio unayeweza.
Yesu Kristo mtakatifu, wewe Mungu mtakatifu unayeisha Bwana, peke yako Mungu unayeishi, peke yako Mungu usiyefananishwa Bwana. Mungu wa neema, Mungu wa neema, utawale Mungu wa neema, peke yako Bwana usike, peke yako mtakatifu usike. Mungu wa neema, Mungu unayetosha, Yesu Kristo, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu usiyeshindwa, peke yako Bwana. Mungu wa neema, Yesu utoshelevu wetu, mwenye mamlaka usiyefananishwa Bwana. Yesu Kristo, wewe mwokozi wetu majira haya, msaada wa Yesu Kristo, wewe uliye nguvu yetu Bwana, wewe uliye usalama yetu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale. Karibu Yesu, utawale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Kwa muda huu tunaenda kusikiliza vifungu. Karibu dada Maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Maji Geoffrey Malema, natokea katika kanisa la EAGT Shekinah Glory kwa mchungaji Yusufu Mwakatage.
Amen.
Naenda kutaja vifungu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, nao nasema jitahidi kuwa Sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Zaburi sura ya 150 mstari wa 6 nao nasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigeni Bwana makofi na vigelegele. Amen. Kwa muda huu, karibu dada Diana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Diana James Yogo, natokea katika kanisa la EAGT Shekinah Glory kwa mchungaji Yusufu Peter Mwakatage. Naenda kutaja vifungu. Warumi 9 mstari wa kwanza nao nasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 nao nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Zaburi 124 mstari wa kwanza nao nasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 27 sura ya 27 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Asanteni.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa muda huu, karibu kaka Israeli kwa ajili ya kutaja vifungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ezra Yusuf Mwakatage, nasali katika kanisa la EAGT Shekinah Glory. Leo naenda kutaja vifungu. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, na wanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Mstari wa tatu, kando ya maji ya utulivu. Mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa tatu, hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4 nao nasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mstari wa 6 nao nasema, hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili nao nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza nao nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 nao nasema, Mwanangu, mwenye dhambi ya kushawishi, wewe usikubali. Yeremia sura ya 1 mstari wa 4 na wa 5, nao nasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Karibu kaka Ibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Innocent na nasali katika kanisa la EAGT kwa mchungaji Yusufu Peter Mwakatage. Naenda kutaja vifungu.
Amen. Amen.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Zaburi sura ya 90 mstari wa 1, nao unasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Mithali sura ya 3 mstari wa 1, nao unasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 1, nao unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Warumi 6:23, nao unasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mithali sura ya 1 mstari wa 1, nao unasema, Misali ya Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Asanteni.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Karibu kaka Ono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ono Geoffrey Malema, nasali katika kanisa la EAGT Shekinah Glory kwa mchungaji Yusufu Peter Mwakatage.
Amen.
Taja vifungu.
Amen.
Isaya sura ya 41 mstari wa 9, nao nasema, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Zaburi sura ya 34 mstari wa 1 hadi wa 3, nao nasema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Mstari wa 2, nao nasema, katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mstari wa 3, nao nasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliazimishe jina lake pamoja. Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 21, nao nasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Zaburi sura ya 1 mstari wa 1, Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Karibu dada Sara.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Elis James Magige, naenda kutaja vifungu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 na unasema, hata na sisi sote tutapofikia umoja ya imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu dada Maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Maji Geoffrey Malema, naenda kuhubiri. Somo imani. Somo imani. Soma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza nasoma, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Basi imani ni inatoka kwa Mkristo au kwa mnyenyekevu anayejishusha kwa Mungu wake, anayeweka imani ndani yake, kwa sababu kitu hichi nitakiamini. Kama wewe hauna imani, nenda mbele za Mungu kaseme, Mungu naomba imani, nipatie imani, niwe jasiri, niwe na nguvu, niwe imara, ili
Nikapotea katika njia za mwovu shetani. Andika hizi pointi. Andika. Imani ni uhakika. Imani ni uhakika. Imani ni uhakika. Ya pili, andika mimi na wewe tuwe na imani moja. Mimi na wewe tuwe na imani moja. Mimi na wewe tuwe na imani moja. Kwa sababu mnajua kwa nini mimi nasema tuwe na imani moja? Hili kanisa ni kanisa la EAGT, yani Shekinah Glory. Bado tutakuwa tuna imani moja, ila kila mtu ana maombi yake ya kumwomba Mungu. Ila hili kanisa ni moja ambalo linampenda Mungu na linanyenyekea kwa Mungu. Kwa hiyo hii ni imani moja. Tuwe na imani moja. Mwambie jirani yako tuwe na imani moja. Tuwe na imani moja. Waefeso sura ya 4 mstari wa 13. Acha nisome. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hapa amesema hata na sisi sote, ili Shekinah Glory tutasema hata na sisi sote imani yetu tutakwenda mbinguni, kwa sababu tumenyenyekea chini na kumwamini Mungu, kwa sababu yeye anatenda yote. Sisi tunasema anaweza, sisi tunasema ana nguvu, anaweza mambo yote, anauisha. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Pointi, andika utangulizi. Utangulizi. Imani ni nini? Andika imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni nini? Nani anaweza kutuambia imani ni nini? Kashinda.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Asante sana kaka Isaka.
Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Asante sana. Andika, imani ni kila unachoamini hakionekani. Imani ni kila unachokiamini hakionekani. Imani ni kila unachoamini hakionekani. Imani ni kila unachoamini hakionekani. Ya pili, imani ni kitu unachoamini sana. Kwa nini nasema unakiamini sana? Kama dada yetu wa zamani ameenda shuleni na ameshatarajia kufanya mtihani tarehe 20, yani juzi. Amefanya, anaamini kwamba huu mtihani ukiwa mgumu, ukiwa mwepesi, ukiwa mlaini, ukiwa mzito, nitafaulu.
Amen.
Nitakuwa wa kwanza na mimi ni kichwa wala sio mkiwa. Kwa hiyo watoto wetu watoto hawa wazazi wetu tuwaombee watoto wafaulu katika mitihani yao mbalimbali, wawe wadogo wawe wakubwa.
Amen.
Naombeni mtuombee sana. Chingine, imani huwa kwa wanyenyekevu na Wakristo. Imani huwa kwa wanyenyekevu na Wakristo. Imani huwa kwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni nini? Wanyenyekevu ni nini? Wazazi au watoto? Kaka Isaka.
Mnyenyekevu ni mtu ambaye ananyenyekea kwa Mungu.
Vizuri sana, amepatia. Ni mtu anayenyenyekea kwa Mungu. Yaani ukinyenyekea kwa Mungu, kwa mfano wewe Mungu amekupandisha juu, ukaanza kujiinua tena. Jamani, hapo uingii ufalme wa Mungu, labda ujenge wa kwako. Labda ujenge wa kwako. Labda ujenge wa kwako. Shuka kwa Mungu.
Amen.
Nyenyekea kwa Mungu. Wewe mnyenyekevu.
Amen.
Hitimisho ni moja tu. Kuwa na imani. Wewe Mkristo, kuwa na imani.
Amen.
Wewe Mkristo, kuwa na imani.
Amen.
Naamini utakuwa na imani na imani hiyo itakuwa kubwa.
Amen.
Asanteni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tumejifunza kuwa tuwe na imani. Mimi na wewe wote tunatakiwa tuwe na imani moja.
Amen.
Amen. Kwa muda huu karibu kaka Neima.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's pray.
Tuombe.
Thank you, Lord,
Asante Mungu
for this day.
kwa siku ya leo.
God, please help us. I gonna talk something. Give me to talk something to your people today.
Ee Mungu, tunaomba utusaidie kwa siku ya leo kwa watoto wako.
Amen.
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 Subject:
Somo:
God is have choose you.
Mungu amekuchagua.
Isaiah 41:9.
Isaya sura ya 41 mstari wa 9.
Is saying, I took you from the end of the earth, from the first corners I called you. I said, you are my servant. I have chosen and I have not rejected you.
Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
God is have choose you
Mungu amekuchagua
to do his work.
kufanya kazi yake.
God is have choose you
Mungu amekuchagua
to do everything he is telling you. God is have choose you to do something for him.
Mungu amekuchagua kufanya kitu chake.
Point. God is have choose you
Mungu amekuchagua
to do his work.
kufanya kazi yake.
God is have choose you
Mungu amekuchagua
to teach his people. God is have choose you to do his work.
Mungu amekuchagua kufanya kazi yake.
If you do the work of God, God is will bless you.
Ukifanya kazi ya Mungu, Mungu atakubariki.
Every day, if you do the work of God, God is growing you. You will be big every day. If God choose you,
Kama Mungu amekuchagua,
do something that is telling you.
fanya kila kitu anachokuambia.
And if God is have choose you,
Na kama Mungu amekuchagua,
do everything is talking to you.
fanya kila kitu anachokuambia.
And if God is choose you, you must be strong every day.
Mungu akikuchagua wewe uwe una nguvu kila siku.
Is power.
Utakuwa na nguvu.
You will be strong than lion.
Utakuwa nguvu kuliko simba.
So God is have choose you to do his work every day, every time, every month, every year.
Mungu amekuchagua kufanya kazi yake kwa mwezi, siku na miaka.
If you be the old one, if you grow up and if you be the old one again, if you gonna be a mother or father, God is have choose you to do work for him.
Ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa, ukiwa mama, ukiwa baba, Mungu amekuchagua wewe kuwa mtumishi wake.
And God is have choose you
Na Mungu Kuchagua
To do everything he wants to tell today. And if you do something for God, God will bless you.
na Mungu ukimfanyia kitu chake na Mungu atakubariki.
And if you do something for God, God will hear you what you are talking to Him.
Mungu ukimwambia kitu atakusikia wewe.
And if God is have choose you,
Na Mungu kama amekuchagua,
you must be strong.
itabidi uwe na nguvu.
And God is have choose you today
Na Mungu amekuchagua siku ya leo
to do His work.
kufanya kazi yake.
And God is have choose you today
Na Mungu amekuchagua leo
to do everything He wants.
kufanya kila kitu anachotaka.
Finishing. If God is have choose you, do not play with the Spirit of God.
Kama Mungu amekuchagua,
If God is have choose you,
kama Mungu amekuchagua,
do not play
usicheze.
na nguvu ya Mungu. Number 2,
Namba 2,
do not play
usicheze.
bad
Usicheze vibaya
with pupils
na watu.
of God,
Usicheze na watu wa Mungu
which are chosen by God.
waliochaguliwa na Mungu.
If God is have choose you,
Kama Mungu amekuchagua,
do not play with the Spirit.
usicheze. Usicheze na roho.
And if God is have choose,
Na kama Mungu amekuchagua,
do not do something which God is have didn't tell you.
usifanye kitu chenye Mungu hajakwambia.
And if God is have choose you,
Na kama Mungu amekuchagua,
do not do anything bad to God. Do not do anything bad to God.
usifanye kitu kibaya kwa Mungu.
Do not steal if God is have choose you.
Usiibe kama Mungu amekuchagua.
Do not beat others if God is have choose you.
Usipigane kama Mungu amekuchagua.
Thank you.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na wewe tumechaguliwa na Mungu. CWI Chipukizi wa Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Amen. Mungu awabariki watoto. Basi ndio hayo ambayo Mungu aliwafundisha watoto, ndio waliotuonyesha siku hii ya leo. Basi kwa muda huu ndio kipindi chao tutafikia hapa. Mungu awabariki. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe. Kilichopandwa kabla hajasimama hapa mbele tulikuwa tunakiona, lakini sasa tumeona kilichopandwa kimeota na kinaonekana. Matunda yanazaliwa na hayo matunda yatapata kukaa. Lakini kuna vitu vya ajabu ambavyo naviona kupitia watoto hawa kwamba kuna vipawa vya ajabu wanavyo. Kila aliyesimama amesimama kwa kujiamini sana. Najua sio rahisi kusimama mbele ya watu wazima alafu kafanya kitu hapa mbele. Ni kazi ngumu sana sana.
Nashukuru Mungu kwamba Mungu ndiye aliyokusudia na mbegu yake imeshapandwa ndani ya watoto hao, nayo tumeiona inakuwa na kustawi. Hivyo Mungu atukuzwe na kuinuliwa. Lakini ningeomba kanisa, mimi na wewe, basi tushikamane kuhakikisha kwamba watoto wanazidi na kuzidi. Amen.
Amen.
Wanazidi na kuzidi. Kuna watumishi wa Mungu wako humu wengi tu. Kwa naomba madam hii kazi imeshaanza, tushirikiane kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba watoto hao wanakwenda vizuri.
Amen.
Adui hakosi kujihudhurisha katikati yetu, lakini bado tuamini Mungu kwamba sisi ni washindi milele.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tunayo imani, na anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa kama ulimwengu ni dunia na vyote vijazavyo, basi sisi Bwana mwenyewe ametutangazia kwamba kwa imani sisi ni washindi. Amen. Kwa imani ni washindi.